Alhamdulillahi alladhi faradha alaina taalluma sharai alislam wa maarifati sahihi almuamalat min fasidiha litaarifi alhalal walharam wa jaala maala man alima wa amila bihi alkhulud ila dari salam wa jaala masira man khalafahu ila dari alintiqam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah almannanu binni'am jisam. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu almab'uth rahmatan lil anam sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mgeni rasmi, mlezi wetu wa jumuiya Said Uthman bin Abdul Qadir bin Uthman bin Muhammad bin Nur, tunashukuru kwa utu uzima wako, majukumu uliokuwa nayo kuweza kutukubalia Foundation of Mwinyi Baraka kukuomba uje na ukaitikia wito huo juu ya hali tunaoifahamu sisi, umri unaotoka 80 unaenda 90, tena ni watu wa kubakia nyumbani. Kwa hiyo hatuna budi kukushukuru sana. Lakini katibu Dr. Omar pamoja na kabineti yako yote pia tutoe shukurani nyingi sana kuliandaa kongamano hili kwa kutaka baraka za Mwinyi Baraka. Mwenyezi Mungu akubarikini nyote. Na tunaomba Mwenyezi Mungu kila mwaka, kila yaumin huwa fi shan. Lakini pia tuwashukuru wahadhiri wote mmoja baada mwingine kwa mada ya kufikisha hasa wale walengwa wanafunzi wetu, ambayo ni maneno ya msingi tangu muhadhiri wa kwanza Sheikh Rijal, Sheikh Abubakar pamoja na Dr. Saad. Mwenyezi Mungu akubarikini. Lakini pia mashekhe wote waliohudhuria kututilia nuru shughuli yetu hii, maustadh, makhalifa, muridi pamoja na akina dada waliopata nafasi kwa niaba wengineo kuwafikishia ujumbe, nao tunatoa shukurani. Mimi kama mwandishi wa hivi vitabu, wengine wanaweza wakashangaa kila siku naandika, kila siku naandika. Ile siri ya uandishi wangu pengine naweza nikaisema, lakini kwanza sina budi Dr. Saad Hassan Shangama alioniambia tufanye kila jitihada leo hivyo vitabu viwe vimetangazika, vimezinduliwa rasmi na mkono wa mlezi wetu wa jumuiya Said Othman. Utaona hatuna sampuli leo, bado vinachapishwa, viko Dar es Salaam. Pengine baada ya kumaliza wiki hii ndio vitakuwa vimekuja, lakini ili vizinduliwe ndio zimeletwa hizi kopi mbili, kwanza kutambulisha baada ya uzinduzi, halafu tena vikija hivyo tena viwe vimesambazwa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mbona hatuvioni hivyo vitabu. Pengine baada ya wiki hao wachapishaji wamesema kifaa kimoja kimepungua, wanaenda Uingereza kukichukua ili kikamilishe huo uchapishaji. Kwa hiyo kwa hilo mtatuia radhi nyote kutokuweza kuzitoa kopi na kila mmoja akaondoka na sehemu ya nuskha ya hivi vitabu. Lakini katika kuanzia, sina budi kumshukuru sana Said Omar Muhammad Abdul Qadir, mwalimu wangu. Masala ya dini mimi nilikuwa sinayo hasa. Mimi nimesoma Lumumba 1977 na nilisoma hizo biology na nini nyinginezo hizo, nikafanikiwa vizuri, na serikali moja kwa moja ilinichukua wizara nchi, na nikapewa mwaka mmoja bookkeeping, nikawa ni assistant cashier in the Ministry of State. Kwa hiyo pale nilikaa nikawa naenda michezani pale, nimepewa nyumba, ndo tukakutana na Said Omari, tukawa ndugu kama baba mmoja mama mmoja. Hata mama yake mzazi mimi ndo nilomfanyia hija Wa wito wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo tumeingiliana vya kutosha, wengine wanaona ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, lakini yeye ndo alionianzisha mie Safina, Babu, Risala. Kwa hiyo hii nafasi hapa mbele nimekaa mwenyewe, kakaa kule, nasikia vibaya, lakini sina budi. Said Omar na yeye ndo alionipiga kampeni, tukaanza kusomesha pale Michenzani. Watoto wengi wa mtaani pale, masha Allah, wanatutambua sisi miaka 42 mpaka tena sasa hivi nyumba yake kaitoa Said Omar, imekuwa katika msikiti Masjidi Shifa pale. Kwa hiyo mimi kwake yeye na deni kubwa sana, wala siwezi kulilipa, lakini aliniachilia jukumu akanambia, sasa kaa na madrasa wewe, mimi naenda Misri. Akaenda akasoma ule bwana Misri miaka 2, mambo ya nyumbani akanikabidhi mimi, na mimi ndo kawa napata baraka kidogo kusogea sogea. Halafu si mchoyo, kila tunapokwenda kwenye hadhara basi ananiambia haya, zungumza wewe, kwa sababu tayari shamsikia sikia, basi tena anasahihisha ananirekebisha. Mungu ambariki. Halafu alipoona kidogo kuna uzito baada ya kurejea Misri, mimi ndo ukafungua madrasa ya Kibweni Msheleshelini, aliona bora nipeleke kwa Sheikh Mohamed Nasr nisije nikakimbia kupewa ijaza, ukhalifa na ushekhe. Sasa yeye mwenyewe Said Omar Muhammad pia alisoma hii dunia kwanza, na kama mtatambua ami yake Said Othmani hapa anamfahamu, alikuwa akifanya kazi bwawani na Wahindi, kwa hiyo Kiingereza nakijua vizuri Said Omar, hivyo unavyomuona, lakini kajiweka chini. Hata nikimwambia vaa kishali Said, naona haya amekuvaa kishali, wewe uvae, hakubali hilo, mpaka anavyopenda yeye mwenyewe. Kama tulipoenda ziara Baghdadi, kulikuwa na baridi sana, ndio nikampata kupiga picha ala ukavaa kishali kwa sababu ya ile baridi iliyokuweko kule. Basi alhamdulillah, dhamana ile ilinipelekea mie kuwa maarufu Michenzani, mwalimu siasa, mwalimu siasa, lakini baadaye alipokuja akaendeleza yeye mwenyewe. Halafu nipende kumtaja Sheikh Mohamed Dedes, naye vile vile hakusoma hii dini tu, ukutani kweli kakaa Msufini pale, kasaidiwa saidiwa na Sheikh Mohamed Kamus, lakini baadaye kenda zake Marekani. Dedes kasoma sana, digrii ya kwanza, digrii ya pili. Mzumbe alianzia, alafu akenda zake kule, ikawa cheti alichopata yeye kufanyiwa sherehe hasa Dedes, naye kasoma sana, mtaalamu mkubwa. Akija Waingereza hata hutaki kuzungumza, lakini unamtambua kwamba huyu alikuwa amebobea katika, lakini kwenye dini sasa amekuwa mtambuzi pia mkubwa, kaanzia both sides kenda. Lakini tuje kwa shehe wetu Sheikh Mohamed Nasr, naye skuli siku zote akitokezea wa kwanza. Mungu akamkirimu katika mafanikio hayo. Maalim Nyerere mwenyewe ndio akamtaka ende zake kuwa balozi. Wewe just imagine, Marekani akawe balozi, Kiingereza chake cha aina gani? Namkumbuka Said Omar anahadithia walipokwenda Betrasi, Mwinyi Baraka anasomesha pale, kumsomesha Said nini Sheikh Mohamed Nasor tangu alipoanza dole. Basi palitafutwa pale nani atakuwa mudiri kama area commissioner wa sehemu ya kusini, wakaambiwa wachagulie walimu wote 14 wakapangwa pale, lakini yule mzungu alipofika akaona walimu 13. Shemzali unamkumbuka vizuri nani ami yako mbona 13, huyu mmoja uko wapi? Wakasema huyu mmoja tumeona tumfiche, hatuwezi kumtoa asije kwenye usajili, kwa sababu akija huyu tunaona mtamchukua. Akasema basi hakuna haja interview, ndio tunamtaka yeye huyo Sheikh Mohamed Nasr akateuliwa yeye. Kwa hiyo sifa zile zilizokuweko, Maalim Nyerere ndo akaona ampeleke balozi Marekani, akampeleka balozi Sweden, akampeleka ubalozi mwisho Egypt. Na alipofika kule tena shekhe, kwa sababu kulikuwa na mtumishi anahangaika sana pale, jicho lake likaangukia kwake, na kule ikabidi sasa aoe kisharia, akaenda katika nini hii ruksa kwa Sayyid Abdul Qadir Jilani, akaambiwa oa.
Ndio akarejeshwa Tanzania, akaanza masala ya dini. Haidhuru alipewa vyeo vinginevyo, lakini hicho kwa kuwa Mungu alishapanga, pamepatikana watoto 13 kutokana na Mwarabu huyu kutoka Misri. Sasa haya yote shekhe alikuwa kaingia sana, akazama sana katika dunia, lakini baadaye na huku kwenye dini alipokuweko kule kule ndo akatunga kitabu ambacho Sheikh Muhammad, Dr. Muhammad Mansuri ndo alokisahihisha. Siku moja katika msafara wa Zambia, Sheikh Muhammad Nasor wakati anakutana na wageni, Said Omar alikuwemo kule, akaambiwa, shekhe, hapa watu Kiswahili hawakijui sana hapa, sasa tunataka utoe mawaidha. Akasema basi niwe nasema, alafu mwingine atafsiri. Anasema shekhe, mzee mmoja mtu mzima akaambia, shekhe, ndio hujui Kiingereza we hata utafsiri? Akasema naona bora iwe hivyo. Shekhe, sasa umeenda huko Marekani, umeenda Sweden, wapi Canada, ukaenda mpaka Egypt, ulikuwa ukitumia lugha gani hata utakaye kutafsiriwa hicho Kiswahili? Siku hiyo ndo shekhe akazungumza Kiingereza cha shekhe cha aina yake cha wale watu wa zamani, sherijali. Nikimaliza hapo nakuja kwa mwenyewe sasa Mwinyi Baraka. Yeye na Sheikh Muhammad Nasr walikuwa na ukurubifu, hata Kanzul Barahin alichokitunga alikipeleka kwa Mwinyi Baraka akakipitia chote, alafu akatia comment zake na akaandika dibaji, preface, introduction au forward. Na yeye walikutana tangu dole, alafu baadaye wakawekwa hapo lugha ya Kiarabu, masomo ya dini kayapata shekhe kwa kupitia skuli kutoka kwa Mwinyi Baraka, Said Omar Abdallah Msaada Mwinyi Baraka. Na nakumbuka siku moja katika nyumba ya Shekhe Ali, Bwana Ali Isa mzee wetu, kakake Dr. Miraj alikuja, aliandaa shughuli nzuri Bwana Ali Isa, akaja Mwinyi Baraka, mimi nikawaona. Basi heshima ya shekhe kwa mwalimu wake Mwinyi Baraka, chakula kile kimekaa, shekhe ikawa anamlisha hivi hivi, naona anamlisha Mwinyi Baraka, na akenda hatua baadaye tena akamwambia basi endelea na wewe shekhe kula. Ile jinsi ya mafungamano aliyokuwa nao baina yao. Hasa Mwinyi Baraka alikuwa na lugha nyingi akizizungumza, kama hivyo alivyosema Sheikh Muhammad Salum mkwe wangu, kwamba yeye alikuwa all round mpaka Kingazija, Kifaransa, Kiswahili, Kiarabu na Kiingereza, lugha hii alhamdulillah. Na Profesa Saleh, nilipoingia Zanzibar University baada ya miaka 10 ya kusomesha hapa chuo cha Kiislamu, yeye ndo alimpokea pamoja na Profesa Roshashi, lakini yeye nafikiri alikuwa ni mwenyekiti wa council ile baraza la chuo. Sasa kule mimi shapita Sudani, shapita Uganda, masomo yote vitabu alioandika aliandika kwa Kiarabu tu, lakini utasomeshaje Zanzibar University kwa huna Kiingereza? Nkajua leo hapa kufeli. Profesa Saleh wote wamezunguka na kina Profesa Roshashi. Sasa na kipande kidogo mmekipata kwa Mwinyi Baraka hicho. Ndio pale nikaambiwa haya, introduce yourself, jieleze. Wataka kujua Kiingereza najua usijui. Siku ile niliwapiga changa la moto la macho, nikasema praise be to Allah, the Lord of the world, the creator, the sustainer, the evolver and the everything. And may peace and blessing of Allah be upon our beloved Prophet and his esteemed family and companion until to the doomsday. I'm called Muhidin. Wakanambia basi, kumbe haya mwanzo yote nimehifadhi kwa Mwinyi Baraka. Profesa Saleh, samahani. Sasa pale basi nilipokuwa nimezungumza vile nikaambiwa huyu anaweza kusomesha hapa. Sasa siri ya kusomesha pale Zanzibar University mpaka ukafika kuandika, huandiki wewe hivi nilivyoviandika Sheikh Samiri vitabu, si kama unavyopekua wewe vitabu, ukenda hadi unachukua hichi na hichi. Kazi hiyo siwezi mimi. Mimi nawatumia wanafunzi wangu wa master degree ya pili assignment wafanye, kila mmoja kamtafute Ibn Sina ndo nani, Ibn Rushdi, Ghazali, Arrazi, wakishakutafuta wale, alafu wananiletea mimi. Mimi ndo nakusanya, nalitizama lilokuwa khabithi wa tayyib, ndio naweka ndani ya lilokuwa kizuri, naliacha la khabithi, nachukua tayyib. Alafu tena baadaye nawatafuta wataalamu. Nimshukuru sana Dr. Saad, amevipitia vyote viwili, akaona kama kwamba Ibn Taymiyyah kasifiwa sana kupindukia mule, akanambia huyu bwana si mwenzetu, lakini wamemtia. Kaambia katika wanavyuoni wanaotoa fatwa, akasema sasa mambo mengine haya yeye akajaribu kurekebisha rekebisha, lakini inakuwa ni hivyo. Natumia wale wale wanafunzi wangu, ndo kazi hii. Sasa imeshaandika kama 15 vitabu. Profesa Saleh unipo profesa? Sasa Mwinyi Baraka ni mtu wa kheri sana, amezunguka sana, imefanya kazi kubwa. Tunastahiki sisi kukaa hapa kumwombea dua kama tunamwombea, na bado tumwombee zaidi. Yeye akitambulikana Saudia, wamempa tiketi Rabita azunguke duniani kupiga dawa na nini. Halafu yeye alikuwa mtu yani mwepesi mwepesi. Nakumbuka mia Michenzani pale huteremka kwanza, akaja pale sikio, tukamwambia Mwinyi, tunaomba na dua, mimi binafsi sijui na hivi na hivi, dua yako wewe. Akanambia haya, huo ubani sogeza hapa, ule mkubwa wao uko wapi hapa, nikutilie kwa sababu wewe ndio ustadhi. Yani alikuwa mtu hivyo vichekesho. Siku moja anateremka pale ile gari, tunamshindikiza aingie kwenye gari. Kwenye ile gari kukawa na chupa ile ya bia ile. Basi dereva ile kufika pale, Mwinyi anaingia, anaona chupa ya bia, akauliza, haya ndio mabakibaki ya jana haya? Hapana, saidi hiyo tunatilia mafuta tatu, sijui nini, sio chupa ya ilikuwa kama hivyo. Sasa akitoka akienda Saudia na juba lake, Uingereza na juba lake, akienda zake Komoro na juba lake, pale Michenzani ilikuwa juba lake. Yeye hana nguo ile ya kubeba mabegi, utamwona peke yake. Akishakufika sehemu ya Saudia, lile alovaa anavua anavaa lile, ndio hivyo akizunguka duniani, kazi yake hakuna mfano wake aliokuwa kaifanya. Huu uzungukaji hatujampata mtu kama yeye, ndio PhD wa kwanza Uingereza philosophy. Kwa hiyo ndio maana akachaguliwa kule Zanzibar Muslim Academy ya mwanzo Michenzani. Nacho kitabu cha historia nimeandika na nimeshawatia hao Mwinyi Baraka kina Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi, Said Ali Badawi, ambacho historia pale ya wao. Lakini pia ilikuwa ni nyumba ya watoto na mimi nilikuwa nimelelewa kule tangu 1966 mpaka 76. Kwa hiyo kwa ufupi sifa zake ni nyingi sana Mwinyi Baraka. Nafikiri sote tuliohudhuria hapa, Mungu akipenda, inshallah tutapata baraka nyingi leo kwa Mwinyi Baraka. Na kwa kufungia, nimshukuru pia na Dr. Miraj ambaye nilipokwenda pale kama ni mwanatwarika mwenzake alinipokea vizuri na nikapata fursa nzuri. Mpaka hivi sasa nimekuwa na vyeo viwili, natamani kimoja kukipunguza, Head of Department Sharia na wakati huo ni Dean Faculty of Law. Hawajatokezea watu wa kuweza kushika nafasi hizo, tunatamani watokezee watu ili tupunguze mengineo. Kwa hiyo siri ya uandishi, haya ninaandika si kwa maana kwamba naandika kwa kutafuta wanafunzi wangu wanaosaidia, mimi ndio nakusanya, mwisho jina linakuja langu mimi. Kwa hiyo sio kasema ukahangaika. Sasa kufungia, naomba wote waliohudhuria, kuna formula ukiipita hii na wewe utafanikiwa kama walivyopita mabwana wakubwa. Ya kwanza anasema man yurid an yahfadha alilm fa alayhi an yulazima khamsu khisal, yoyote anataka kuhifadhi elimu mambo matano ayazingatie. Whoever needs to memorize knowledge should abide himself or herself for five categories. Ya kwanza, salatu llaili walau rakataini, iwe huyu mtu kwanza awe kwa Mwenyezi Mungu sana, kila siku rakaa mbili. Ukiambiwa rakaa mbili, sio ndo salizo rakaa mbili tu, ujitwike kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa amri ya ayuhal muzammil qumil laila illa qalila, ziada huo unafanya ili isiwe hiyo rakaa mbili tulioambiwa. Lakini watakwa fi sirri wa alania, ili ufanikiwe ucha Mungu nje na ndani. Hilo la pili.
Na hiyo tena yuko uwanja mpana sana, maamrisho ya Mwenyezi Mungu, regulation rules you should have to observe instruction direction of the Prophet Muhammad, inabidi uende nazo. Alafu pia na upande huo wa utekelezaji, takwa fi sirri alania. La tatu reserve ablution, dawamu luzu, kila kati unapokwenda uwe na udhu. Hii inakusaidia quick memorization pia. La nne, wa an yakula litakwa la lishahawati, awe anakula mtu kiucha Mungu, asile kwa matamanio kujaza tumbo. Au unaosikia kina Plato, Pythagoras, Socrates, Maria Montessori, wataalamu hawa kidunia hao, basi walikuwa wakichukua hizi mbinu za Kiislamu katika ku divide the womb in three portion, kugawa sehemu ya feeding, alafu drinking, alafu breathing air space, sehemu tatu hizi. Kwa hiyo ukifanya kama alivyofanya Mtume na wewe ni msomo, utafanikiwa. Hao kina Plato walikuwa wanachukua glasi moja tu, mtu anapofanya research anakaa masaa ndio anakula tena. Sisi tunakula sana kupindukia, mtu anakula ya Mtume hiyo suna, asema hizo zimetushinda bwana, suna nyingi tutafanya, lakini hii Mtume basi hujaza tumbo mwanzo mpaka mwisho. Matokezo yake analala, asema jinamizi, kumbe sehemu ya pumzi hakuna aliyoitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu la mwisho aswak, kupiga mswaki. Haya mambo matano yamesisitizwa sana na Said Omari katufundisha kwa dua ambayo ukiisoma hiyo mara nyingi utafanikiwa. Ngeomba naisoma ndio namalizia, halafu yule anorekodi arekodi, itakuwa yeye anafanikiwa sana katika mafanikio. Tupate baraka za mwenye baraka. Sawa, itikieni. Allahumma inni kad istauda'tuka ma allamtanihi faruddahu ilayya inda hajati ilayhi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni kad istauda'tuka ma allamtanihi faruddahu ilayya inda hajati ilayhi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma, ewe Bwana, inni, hakika yangu, istaudatuka, na kuomba kwa dhati, ma allamtanihi, yale ulionielimisha, faruddahu ilayya, nirejeshe tena mimi, inda hajati ilaihi, wakati nitakapokuwa nayahitajia, wala tunsinihi, na kuomba ya Rabbi usinsahaulishe, ya rabbal alamin, ewe Bwana wa ulimwengu. Nimemaliza.